Hali yako mtazamaji wa chaneli zetu za kimichezo, tupo na mchungaji kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejili katika michezo. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako mdogo wangu?
Upo vizuri? Upo vizuri?
Ah, salama. Naona funga ya mwisho leo.
Funga ya mwisho.
Ya kama Mungu atatujalia uhai tutakuwa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu baadaye tuendelee tena na Kwaresma. Yote ni katika kumtukuza Mungu tu.
Sawa sawa mchungaji. Mchungaji, Young Africans walipoteza alama mbili dhidi ya TRA, lakini washindani wake wa karibu na wenyewe pia wamepoteza alama dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza. Mchungaji, kwa Young Africans kelele zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanaona upande wa kocha haujakaa sawa, wengine wanaona upande wa mamlaka yenyewe, bodi ya ligi haijakaa sawa kwa namna ambavyo inapanga michezo ya Young Africans. Wewe unaona nini mchungaji, mpaka Young Africans anapoteza alama mbili kwenye viwanja tofauti tofauti, ikiwa ni mechi ya tatu mfululizo anapoteza alama hizo?
Mimi niko hapa hapa Dar es Salaam, niko hapa Tanzania na naifuatilia ligi hii ambao wote wanaifuatilia. Kwa maana hiyo wanachokiona wenzangu na mimi ndo nachokiona kile kile. Tunakuja labda kutofautiana kwenye kuelewa sasa, kwamba wewe umekiona lakini umekielewaje? Kwa sababu unaweza ukaona kitu uelewa sasa ukawa tofauti au mawazo yakawa tofauti. Yote tunayoyaona hapa ndo na mimi wanaoyaona wote na mimi ndo nayaona hayo hayo. Sasa labda tuanze na la Yanga, maana ya wachezaji, kocha na ni wao wawili tu, kwa sababu uongozi unatimiza majukumu yake vizuri. Hatujasikia timu kukwama kuondoka, pamoja na ukaribu. Ingekuwa miaka ya zamani kuna mechi wangeshindwa kwenda kutokana na ratiba zilivyo. Huwezi leo ukacheza Arusha, unatakiwa kesho uende Mbeya, kesho kutwa uende Dodoma. Kwa Yanga ya zamani au Simba ya zamani, lazima kuna mechi wangeshindwa kwenda. Hiyo lazima tuwe wa kweli. Lakini sasa tuangalie sasa timu yenyewe. Kwanza timu yenyewe ni waombe wana Yanga wenzangu, tuwape hongera sana wachezaji wetu, kwa sababu wanacheza katika wakati mgumu sana kuliko misimu yote waliocheza. Ratiba imewabana sana, nao ni watu, nao wanahitaji kupumzika, na isitoshe wanasafiri sana. Kwa hiyo kutoka Dodoma uende Arusha, utoke Arusha uende Singida, utoke Singida urudi Dar es Salaam, afu utoke tena. Sasa hivi unajua wamecheza Arusha, sasa hivi wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuona familia zao. Maana huwezi kuwa unatoka huku unatoka bila kuona familia, lazima uone, upate matatizo nayo yatatue, nayo yanakuhusu. Yanga inakuhusu na familia inakuhusu. Kwa hiyo leo wametoka tena wameenda Dodoma. Mimi nakwambia nilisafiri hapa katikati, nilipotea. Nilisafiri mikoa mitatu tu. Nilienda Iringa, nikaenda Mtwara, nikaenda na mkoa mwingine ilikuwa ni Mara nafikiri. Nilivyotakiwa kwenda mkoa mwingine nilishindwa kwa sababu ya kuchoka, na ninatoka tu naenda kuongea tu, sio kukimbia wala kufanyaje. Mimi nasafiri, hao wanaosafiri na wanaenda kucheza na kuaje. Kwa hiyo lazima vijana wetu tuwape pongezi sana kwa wanaoyapambania. Kuna timu zinapewa mapumziko lakini zikicheza zinapoteza. Kwa hiyo hawa vijana pamoja na kuwabana ratiba, lakini wanatupa ambacho kidogo hawapati asilimia mia, lakini wanatupa nusu yake. Kwa hiyo ni tuwape pongezi sana, tuwaunge mkono, tusiwe wepesi wa kuwalaumu au kuwavunja mioyo. Wanapambana sana vijana wetu.
Wengine walikuwa wanatazama kwa upande wa kocha, wanasema mbinu za mwalimu hazitoshi Young Africans.
Watu wanashindwa kuelewa kwa sababu kama mwalimu anacheza baada ya siku tatu, amepata wapi maelekezo ya kuelekeza ile mechi alivyoharibu? Kwa sababu mwalimu sio mwalimu wa shule ya msingi kwamba atakupa karatasi tu ukopi notes ukajisomee nyumbani. Lazima mwalimu uende kwenye uwanja wa mazoezi ili uweze kueleweshwa kwa vitendo lile kosa ulilolifanya. Kama wewe ulikuwa unarudisha nyuma mpira, watakwambia hapo ukiwa maeneo haya unaona mwenzio aliotanua. Hakuna sababu tena ya kurudisha nyuma kwa sababu mwenzio yuko pale. Ina maana unampigia yule naye atampigia mbele, usirudishe nyuma. Ni katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sasa hana muda wa kuyarekebisha hayo. Ina maana sasa atawaeleza tu kwamba bwana, jana mmecheza hivi lakini sikutaka, mnitaka mcheze hivi. Sasa ule ni mpira, na ndio maana kuna viwanja vya mazoezi. Mimi kwa kweli mwalimu sawa ana mapungufu yake, mpira unachezwa nyuma sana. Wakati mwingine tunaua hata sisi wenyewe move zetu wenyewe. Yaani tulitakiwa kwenda mbele, lakini ukirudisha nyuma yule aliyokuwa ameenda mbele tayari umeshavuruga mipango yake. Maana yake umeua move yako wewe mwenyewe ya kwenda kumshambulia adui.
Kwa hiyo mwalimu naye kweli pamoja na muda umembana na nini, lakini angeangalia namna ya kumapproach nani opponent wake. Lakini hata hivyo si mwalimu huyu huyu ndo anafunga watu bao 7, bao 5, bao ngapi. Kwa hiyo wakati mwingine anaingia akiwa anaangalia na uwezo energy za wachezaji wake, anaangalia uwezo wa wachezaji wake, anaamua mechi aingie kwa approach gani, asipoteze au hata asifunge, lakini hata yeye asifungwe. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mwalimu, kwangu mimi bado kumtupia lawama za kivile bado, ila tu kumpa ushauri kwamba inatakiwa hii Yanga ilivyozoea ni kushambulia kupata ushindi kila mechi, sio kujilinda. Hata mechi ambayo unaona kwamba unaweza ukashambulia ukapata goli, usiwe mwepesi wa kujilinda. Kwa hiyo hayo mimi ndo ningeweza kumshauri kocha, lakini sio kumlaumu, kwa sababu hata yeye hana muda wa kuweza kuwarekebisha vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu anapokosa muda wa kuwarekebisha vijana wake muda wa mazoezi, lazima makosa yatajirudia, kwa sababu atawaeleza tu, hatawaelekeza kwamba sasa umeniambia nifanyaje. Hana muda huo wa kuelekeza. Kwa hiyo lazima wachezaji wanachoka, mwalimu hana muda wa kuwaelekeza. Basi ndo tatizo ambalo kubwa limetukumba wanayanga. Lakini pia tunapomlaumu kocha, tuangalie ana upana gani wa wachezaji. Wachezaji anaowategemea karibu wengi wanapata majeraha. Sasa huwezi kumlinganisha na Nabi. Nabi alikuwa anapata full package muda wote, alikuwa anapata wachezaji ambao wote watampa matokeo, anachagua kwa upana mkubwa. Lakini huyu hawezi kuchagua upana mkubwa. Haya, anaenda kucheza na Mtibwa kesho, hana forward, hana forward passe, Depu mgonjwa, Mzize mgonjwa, nani Dube mgonjwa, aliyebaki ni Mwanengo. Kama Mwanengo alikuwa ni chaguo la nne, hauwezi ukamtegemea kukupa ushindi, na yeye bado mgeni katika ile timu. Kwa hiyo mwalimu tunapomlaumu tuangalie yanayomzunguka pia, yanamzunguka madhira ya namna gani. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kweli Yanga tunapata ushindi, lakini basi zile lawama tusizielekeze sana kwa mtu ambaye anategemea kutupa ushindi, kwa sababu naye yanayotokea hayamfurahishi. Hivi kweli kama wote wale wangekuwa wazima, ataacha kuwapanga ili atuzi? Hawezi kuacha kuwapanga ili atuzi wana Yanga. Hata yeye mwenyewe anapopata majeruhi, ndio maana unaona anakuna kichwa, anaona sasa hili linaenda kuwa balaa jingine, hili nililonalo tu tayari, akiongezeka na huyu inakuwaje? Kwa hiyo mwalimu tumpe muda aweze tuwaombee kwanza wachezaji wetu wapone, ili aweze kuwa na mpana mkubwa wa kuchagua, na pia kwenye mapumziko haya aweze kukaa na vijana wake awarekebishe vizuri, ili mzunguko mwingine baada ya hii FIFA break ikianza waweze kubadilika. Mimi na imani anaweza kubadilika, kama anaweza kuchukua COSAFA katika nchi za watu kule South Africa, Namibia, wapi anachukua makombe, iweje hapa ashindwe? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna mambo tu ambayo bado hayajakaa sawa, yanamtatiza. Nafikiri hata kama ukikaa naye wewe ukiongea naye anaweza akakwambia mambo ambayo yanamtatiza kwa wakati huu. Yeah.
Kuna wachezaji walioingia dirisha dogo, tunamzungumzia Okello, tunamzungumzia Buba Jammeh. Buba amekuwa akikosa nafasi kwa maana ya kile ambacho anakionyesha bado. Pengine una nini cha kusema kwa Buba Jammeh na Young Africans?
Buba Jammeh ni mchezaji wangu na Okello ni mchezaji wangu. Mimi Okello, nianze na Okello kwanza. Kinachomhukumu Okello ni kwa sababu muda mwingi timu inacheza kwenye nafasi zake. Hauendi mpira mbele kama ulivyokuwa unaenda kipindi kile cha kina Mayele, cha kina nani. Kama angekuwa labda tunamlaumu kwamba anakosa magoli yuko peke yake, hapo ndo sasa tutaona kweli huyu mchezaji hana kiwango. Lakini sasa hivi anarudi nyuma, anachukua mpira, anapeleka mbele, na akipeleka mbele huyo huyo aliyempa mpira kuenda mbele anaurudisha tena nyuma. Kwa hiyo hauwezi ukapima kiwango sahihi sasa hivi cha Okello kutokana na Yanga inavyocheza. Mimi ninavyoona, kwa kila mtu ana maoni yake na wala hakuna sababu hata ya kujaji maoni yangu. Kama wewe hujayaelewa basi niachie ya kwangu, nitaelewa kama ninavyoelewa. Lakini sio tena katika mawazo ya mtu uanze tena kuweka mawazo yako wewe, ambapo kama wewe una mawazo yako basi endelea kuwa na mawazo. Mimi ninavyoona ni hivyo. Okello kwamba hapati ule ustadi aliokuwa nao Uganda kwa sababu timu haifunguki sana kwenda mbele, kwa sababu muda mwingi inacheza nyuma na yeye mpira mwingi anaupata nyuma, akipiga kwenda mbele haukai, unarudi nyuma. Kwa hiyo sio rahisi tena kuona kiwango chake kama zamani. Na huyu Jammeh ni mtu wa kukimbia.
Sasa anapokimbia huwezi kukimbia peke yako tu, ile sio riadha, lazima upitishwe mpira ili utoke uweze kufanyia. Sasa kama hupati muda wa kupewa pasi za kuweza kufanya ule mpira ukimbie, ukimbize au uweze kutoka na move, sasa utaonekanaje? Kwa hiyo uwezo wao halisi bado hatujauelewa kama ni timu imewavaa au wao viwango vyao ni vidogo. Kwa hiyo bado tuna kutokana na wimbili bado tuna heng heng, hatujajua kama ni wazuri sana au ni wabovu sana. Basi kadri muda unavyoenda tutaelewa. Tuna mwalimu akipata muda wa kuwarekebisha, huenda labda mwalimu, kwa sababu wote ni wageni, yeye amekuja mgeni na wao wale wamekuja wageni. Kwa hiyo nafikiri kila mtu hajamjua mwenzake kwamba anataka nini, na mwalimu hajamjua mchezaji, mchezaji hajamjua mwalimu anataka nini, na mwalimu hajamjua mchezaji namna ya kumchezesha. Kwa hiyo tuwape muda, watakapopata muda wa mapumziko hawa labda watabadilika, lakini mpaka sasa hivi mwalimu bado ana kazi ngumu na hawa vijana wajaonyesha uwezo wao halisi ambao tuliutegemea.
Mchungaji, pale unapoona mpinzani wako wa karibu naye anapoteza alama, hii inakuwa inaleta tafsiri gani katika mbio za ubingwa?
Ligi ndo ilivyo. Ligi usimcheke sana mwenzio, kwa sababu nafikiri ligi hakuna mnyonge. Hata wa chini wa chini kabisa anayetaka kushuka daraja anaweza akakufunga. Hata yule ambaye anashika nafasi ya pili kutoka chini unaweza ukadraw nayo. Kwa hiyo sisi, wao watatembea na reli yao na sisi tutatembea na reli yetu. Sisi wala hatuangalii wao kupoteza, hatufurahii kama wao. Sisi tunafurahia timu yetu kushinda. Furaha pekee sisi inayotupa ni timu yetu kushinda. Kupoteza mtu mwingine, wao nao watasikitika kivyao, wao watu wengine watafurahi. Sisi tunachoangalia na tunachokiangalia kwa ukubwa zaidi ni timu yetu kushinda. Kwa sababu hata kama wakifungwa zile pointi haziji kwetu. Tunatakiwa sisi, wao wakifungwa sisi tushinde. Hiyo ndo furaha zaidi, sio kwamba tunafurahi kwamba wao wamedraw alafu na sisi mechi inayofuata tunafungwa. Ile furaha yetu ina maana gani? Haina maana yoyote. Kwa hiyo furaha yetu sisi sio kudraw Simba au kufungwa Simba. Furaha yetu sisi ni sisi wenyewe kushinda. Sisi wenyewe kushinda ndo chaguo letu la kwanza. Kwa hiyo tutashindaje? Hapo Mungu sasa atusaidie, majeruhi wapungue, vijana wetu wawe timamu, na hata TFF nao waangalie wanavyopanga ligi. Hawa nao ni watu wanaweza kuwasababishia matatizo kwa wapenzi wao, kwa sababu mshabiki hajui kuchoka. Yeye anajua kushinda tu. Angalia umecheza lini, umecheza jana, hata kama ungecheza saa 4, saa 10 ukacheza tena, anataka ushindi tu. Kwa hiyo waangalie TFF nao hizi ratiba wanazopanga, wasipange ratiba chonganishi kwa ajili ya wachezaji na mashabiki wao.
Tumalizie kwa uchache tu mchungaji kwa hili. Kamati ya masaa 72 tayari imeshatoa hukumu kupitia matukio kadha wa kadha yaliyotokea katika ligi kuu ya NBC. Young Africans dhidi ya Azam, mwalimu ameshapata hukumu, yani namaanisha kocha. Lakini pia Singida Black Stars dhidi ya Simba, naye pia kocha ameshapata hukumu yake. Kwa upande wako ulivyoliangalia, haki bin haki?
Bwana, hii kuiongelea masaa 72 uwe na moyo mkubwa sana, hasa kwa nchi kama Tanzania hii. Mimi kwa kweli katika watu ambao sijawahi kuwapa kongole ni hawa masaa 72. Kwa sababu hata ukiangalia jinsi wanavyoamua hizi, kama vile hawatumii sheria, ni kama vile wanatumia tu mihemko yao au chuki zao. Kwa sababu kwanza tuanze na lile tukio la Arusha. Lile mimi ndo limenitoa kabisa kwamba watu wanatumia sheria, wanatumia mihemko. Yanga alicheza hapa na nani hawa? JKT. Hawakucheza msimu wa jana tu, mvua zilinyesha, mechi ikaahirishwa. Lakini mechi ilivyoahirishwa kesho yake wakaambiwa wacheze, si ndio? Aya, kule Arusha mechi imeahirishwa vile vile, mvua imenyesha, lakini wao mpaka leo hawajacheza. Sasa unaangalia hizi sheria zinakuwaje? Hiyo moja. Marefari hao waliofungiwa miezi 6 ni makosa haya ya kukata magoli au ya kutokuweka penalty au ya kutokuweka. Hizi sheria zinakuwaje? Mbona hazieleweki? Au wanahukumu tu kwa machungu ya timu zao, zikikosa ushindi ndo adhabu zinakuwa kubwa. Sasa hayo tuyaache. Mimi kwa kweli nitakuwa na maneno mafupi sana kwa hawa TFF, hawa nani hawa masaa 72. Hizi kanuni zao basi wangeziweka wazi ili kila Mtanzania azisome, azielewe, ili tupunguze kuwalaumu. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwalaumu, kumbe sheria kweli zinasema hivyo. Ila kwa sababu hawajaziweka mtandaoni au kama ziko mtandaoni mimi sijajua, Basi waweze kuziweka waziwazi ili watu waelewe, kwa sababu hii tunaona kama wanazipendelea timu. Mfano kama masaa 72 timu inatakiwa icheze. Kuna mechi hapa iliahirishwa kati ya Simba na nani sijui, timu moja ilikuwa haitimizi masaa 72. Kama wangecheza ile mechi ilikuwa na Coast sijui. Simba na Coast wamecheza mwaka huu. Nilikuwa na Coast nafikiri baada ya kutoka kule Zanzibar walikuwa wanakuja kucheza na Coast nafikiri. Wakaahirisha kwa sababu kama wangecheza Simba nani Coast asingetimiza masaa 72. Sasa Yanga na TRA masaa 72 yamefika? Hayajafika. Ukipiga mahesabu hayajafika. Ilikuwa nakamilika ile saa 3 usiku, saa 3 usiku alivyocheza na Azam. Lakini wao wamecheza masaa 65 na point. Kwa hiyo sasa unaangalia hii inakuwaje? Anyway, ni mamlaka ambayo tumeyakabidhi mpira wetu kutuendeshea. Basi lakini waangalie kwamba huu mpira sasa hivi unafuatiliwa na watu wengi na wengi wanachimba mpaka sheria zao wenyewe wanazifuatilia. Kwa hiyo wawe makini, wasilete double standard kwenye mpira au wakaonekana wao wameegemea upande fulani. Kwa hiyo kama sheria zipo wazifate bila kufata upendeleo. Sisi Yanga hatukatai kucheza mfululizo kwa sababu ndo kanuni zinavyosema, lakini mbona wengine hawachezi? Hapo sasa sisi ndo tunapopata mashaka. Kama wote tulicheza Zanzibar na ni kanuni hii, hawa kwa nini hawachezi? Basi ndo hivyo tu. Kwa hiyo pale Arusha ile mechi ilivyoahirishwa, kuna uwanja mwingine karibu tu pale Kwaraa, sio mbali mkubwa. Hata watu waliokuwa wamepata walioingia ule mechi wangewaambia tunzeni tikiti zenu, au wote mliokuwa mmeingia tutawapa utaratibu mzuri, kesho tunahamia Kwaraa mpate tu nauli ya kuja pale, wala mabomu asingepigwa, kwa sababu mtu anapigwa mabomu baada ya kuona kwamba hela yake aliyolipa ataitumiaje, anaona kama amekaibiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri masaa 72 TFF yenyewe, bodi ya ligi waendeshe haki ili tupate bingwa halisi. Mfano kama hivyo jana Pamba, nani alikuwa anategemea Pamba atamsimamisha Simba? Lakini nafikiri kwa sababu ya haki imetendeka au sio haki, basi ni katika kusimamia masasa nini zile sheria 17 ndio zimetoa. Sisi kukosa ubingwa Yanga hatulalamiki, lakini sio sisi tunyimwe penalty mwingine apewe penalty ya namna ile. Lazima sisi tutasema, na si watu na mioyo inatuuma sawa sawa na inavyowauma wao timu yao ikifungwa. Kwa mimi nafikiri wasimamie tu sheria, mpira wetu wa Tanzania bado haujaharibika sana.
Shukrani mchungaji.
Asante sana.